Na mtazamaji wa Sportika Online TV, hao ni Dar es Salaam Young Africans ambao na wenyewe wamewasili sasa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa tayari kabisa kwa ajili ya mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa marudiano wa robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ndio unatarajiwa kuanza muda mchache ujao. Young Africans wakiwa tayari nao wamewasili sasa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mbungi ni saa 1 kamili jioni ya leo, na ndipo hapo ambapo tiketi ile ya kwenda nusu fainali inatarajiwa kukamilika kwa Dar es Salaam Young Africans kutoka hapa Lupaso kwa Mkapa, dimba ambalo limehodhi michezo mbalimbali yenye historia kubwa, Simba wakicheza hapa, Yanga wakicheza hapa. Leo historia inakwenda kuandikwa, ni safari ya kuisaka nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa wananchi Dar es Salaam Young Africans. Tupo hapa Sportika Online TV kwa kuletea taarifa zote, na moja kwa moja utatupata kutokea hapa hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Leo wanaenda kuonyesha Afrika kwamba haikuwa bahati mbaya wao kuwepo kwenye mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Daraja lao lipo kwa Rivers United ambao mchezo wao wa kwanza wakiwa away Yanga walishinda goli 2. Sasa wako kwenye ardhi ya nyumbani. Amekufa Heroes 2, amekufa TP Englebert Mazembe, amekufa Real Bamako, amekufa kila mwamba aliyekanyaga hapa. Sasa ni zamu ya Rivers United. Tukutane baada ya dakika 90.
Na mtazamaji wa Sportika Online TV, hao ni Dar es Salaam Young Africans ambao na wenyewe wamewasili sasa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa tayari kabisa kwa ajili ya mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa marudiano wa robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ndio unatarajiwa kuanza muda mchache ujao. Young Africans wakiwa tayari nao wamewasili sasa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.